Asante sana. Kwa majina niyo umesikia naitwa ya 001 Jerusha Muthoni. Mimi ndiye nilikuwa mtu wa kwanza kupewa nyumba na His Excellency na nikafurahia sana. Nafikiri mlikuwa mnaona kwa picha pahali nilitolewa. Nilitolewa kwa slums, kwa kanyumba kalikuwa mvua ikinyesha ilikuwa ni bara. Lakini kwa sasa hata mkiniangalia kwa ile picha vile nilikuwa nakaa sio vile nakaa saa hii. Si ni kweli? Nilikuwa nakaa kashosho kama mama hivi. Lakini within 3 weeks mnaona niko na utofauti. So hii mambo ya affordable housing ni ukweli, sababu mimi niko na hiyo ushuhuda. Nilipewa hiyo nyumba pale pahali tulikuwa tunaishi, maji saa hii pahali ninaishi maji ni mingi na si ya kununua. Pale tulikuwa tunanunua maji shilingi 10 mtungi. Niko na familia watu 9. Ni maji gani? Ni maji ya pesa ngapi naweza nunua? Ilikuwa ni shinda, ndio unaona sasa ninaoga kwa siku mara 2 ama mara 3. Ndio unaona kauso kameng'aa hivyo, watoto wanafurahia sana. In fact hata tule tushosho nilikuwa nimeacha pale, tumehama tu wote, wamesema pale wakai. Hata ukituma katoto kakikataa unamwambia tunarudi pale, anasema hapana hapana nitume, sababu hataki kurudi Misri. So mimi ninafurahia sana, na hata wale watu wanasema rais anatembea na mimi Kisii, ametembea na mimi Kisumu, nikipika samaki, ni uongo mtupu. Ni wale watu wanajaribu kupinga hii mradi, lakini haitustui. Tunasema kazi bila break, sababu alituambia anataka kuinua wale watu wako chini, awainue bottom up. Na ni ukweli, mimi nimeinuliwa, nimetolewa chini, niko juu, na ninadhani pando nitaendelea nikiinuliwa. Pali tuko pale security ni tight. Pale hata kuna parking, mkikuja kuna pahali pa kupark. Your Excellency, mimi hata nataka unibaie kagari niwe nikipaki pale. Niwe mtu wa kwanza kupaki kagari pale. Parking iko sawa, kila kitu iko sawa, so kazi iendelee bila break.
You can have a conversation with her, Your Excellency.
Thank you very much, Jerusha. It is true. Vile nakuona leo kidogo iko tofauti. Sijui ni kwa sababu gani, lakini Mungu ni mwema. Na sio Jerusha peke yake, tuko na wananchi wengi. Lilian hapa ambaye ni community health promoter, just a simple person. She's also a homeowner in Homa Bay, I think. In Mukuru.